Best shows ever.
Woza kama woza, watu wangu wa nguvu, ni ajeni guys, baadaye nimewamiss sana. Na kama kawaida nawaambiaje, kama umenimiss una make sure umetuma kale ka emoji ama unatuma ile inaitwaje? Unatuma ile chat yenye inakuanga tamu kabisa. Kama kawaida mnaona mkiniona hapa mmeona like mmeona udaku, mmeona 411 ambayo imeiva kabisa, yani kabla mfike kwa ile episode yenyewe ambayo imechemka kuzidi hii yangu. So guys, kama kawaida before tusonge mbele mpata update ya leo, make sure umefanya nini, umesubscribe hapo hivyo na usisahau ku turn on the notification bell. So guys, siku ya leo niko hapa hivi. Hata before kwanza niende mbali ama nisonge mahali, nisonge kwa update ya leo. Unajua ningependa sana kwanza niongee kitu. Niambie kitu kimoja. Video yenye nilipost jana, nimepitia comments zote zenye zimekuwa hapo hivyo. So comments za jana kuna wasee mmekuwa hapo. Na hii kitu tunashinda tukirudia, tukifanya nini? Nashinda nikiongelea nikirudia, Levina ameongea, nimeongea, but ni kama wasee like I'm joking. So mi naona kama siku ya leo nikiongea naiongea ikiwa ya mwisho kabisa. Guys, kitu ya kwanza niseme hii kitu yenye kwa huu wakati yenye tunapitia saa hizi, wacha kuleta hizo comment zako za kutuambia sijui sisi tuna create content ama sijui sisi tuko after pesa, sijui tuko after kutafuta pesa na nini na nini. Mimi kitu nitakwambia tu kitu kimoja. Wewe sawa kama basi unaona basi sisi tunatafuta pesa, sisi tunakuonyesha kwa ubaya. Fanya hima pia we basi tafuta pesa. Venye pia sisi unaona tunatafuta. Hiyo tu ndio kitu nitakuachia tu leo. Cause nimechoka kila siku kusema like hii kitu tunashinda tukiumia. Sasa kama wewe unaona sisi tunatafuta views na tuna create content, pia wewe basi fanya aje? Create content pia utafute hizo views na utafute hizo pesa. Kwa hao haters wenye mna comment kila siku mkiongea uchafu wenye mnaweza kuongea. We ni demu na unakuja unaongea venye unafikiria. Na kitu tu unajua hatuwezi fungiwa nyumba moja na wewe. So guys, mwenye mna comment ujinga and then to comment. So guys, tukiingia kwa update ya leo, leo hii niko tuna kaombea tu kiasi tu. Kaombea tu kiasi tu ambayo nimesema tu sitakosa kuambia before mfike kwa Levin. Leo hii nimepigiwa simu na Levin akaniambia eti alipata call jana usiku ambayo ilikuwa call sijui zilikuwa some calls kama timu tatu hivi alikuwa anapigiwa because alikuwa anaona namba geni, so hata alikuwa ana ignore, but mwisho alikuja akashika. So kuna dem mmoja amejitokeza anaitwa Lupita. Sasa sijui anapita akienda wapi. Anaitwa Lupita, amejitokeza anasema kuwa eti ni sister yake nani? Sister yake Conny. Na kama kawaida mnaelewa mtu yote anajitokeza side ya Sally hatuaminingi cause wote wanakuanga magold digger tu. Unaona? So huyu Levin akanipigia simu akaniambia amepanga meet up na huyo dem. Yule dem ametaka kuonana na Obina cause ametumwa. Nikaambiwa Levin, unajua kuna kitu inaweza kufanyikia kibaya, so sitakosa kufika hapo. So nimefika pale, dem mwenyewe nimefika pale. Dem mwenyewe kwanza kitu cha kwanza anatisha. Anastua tu. Anastua vitu zenye anaongea pale. Vitu hata mwenyewe sizielewi. Anaambiwa yeye anasema hii, anaambiwa yeye anasema hii. So tumekaa pale, tumejaribu kuongea naye, tukaongea ongea naye. Bahati nzuri Obina pia alikuwa ampigiwa simu, akafika hapo. So dem amefika pale, ameanza kubishana na Obina. Wamebishana, wamebishana, ameambia Obina kuwa Obina hamwezi. Because Obina amemwahidi kumweka kwa yai. Anasema atamweka kwa mayai. Amwambia yeye atishiki vitu kama hizo, ametaka pale, hata ametaka ni kama anataka kuchukua ile chupa kuipasua, but tukajaribu, yani tukutaka vurugu mingi. So tukajaribu kumcool, akarudi chini anasema eti yeye ni sister yake Conny, ametumwa na mamake. Akuja afanye nini? Amesema familia, hajasema mamake. Akuja afanye nini? Akuja rescue sister yake. Sasa tunashindwa anakuja aje kumrescue? Mbona akuja kurescue Sally? But Obina kitu ametuacha naye amesema like huyo demu hata yeye hata si damu moja na kina Sally wala Conny. Yeye ni gold digger mwenza, yeye ni gold digger kama hao mademu wengi, kama hao Conny na Sally. Na Obina anasema kuwa ni group kubwa sana, so to expect kuona watu wengi sana wakijitokeza. So mi tumemaliza hii story tukisema kuwa yeye afanye nini? Alete familia hapa ndio Conny afanye nini? Conny atolewe kwa hiyo chupa, cause Conny Obina anasema amempatia punishment ya wiki moja akiwa pale kwa hiyo chupa. Punishment ya wiki moja akiwa kwa hiyo chupa.
Na demu amesema, ameambia Obina kitu kimoja, kama hata mtoa huyo Conny kwa chupa kutakuwa worse venye sisi wenyewe tunafikiria kuna kuanga. So guys, mimi naweza tu waambia kaeni tuned, tafuteni popcorn juu sasa hapa vita zimekuwa zaidi ya vita. Obina ashatishiwa live. Sasa tuone nani hapa. Mimi naweza sema hapa sasa, mimi niko side ya Obina, jua wengine ni wezi. Mimi niko side ya Obina, mimi nitasaidia kushika Obina shati. Unaona? So wacha tuone venye kunaenda juu demo ameenda, lakini ameenda akiwa na zile mahasira. So guys, tukae tungoje, na for more updates before tupate zile hot, make sure umesubscribe. Na kama kawaida nikimalizia nasemaje siku zote, peace.